Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema.
Habari mabibi na mabwana, ni ule wakati wa kufuatilia masomo kwa yule ambaye anataka kutazama masomo kwa umakini mkubwa. Basi kwenye simu yake anapaswa tu kuandika Jadi Yetu endapo unataka kutazama masomo mbalimbali ikiwemo maandishi na masomo mengi mbadala. Utayapata masomo yote yanayofundishwa humo katika Asili na Jadi. Na pia usisahau neno kusubscribe, kwa maana kusubscribe ni kujiunga tu, kwa maana kujiunga na masomo ili yatakapokuja ima yatakapowekwa yakufikie kwa wakati. Utatazama chini ya simu yako pale, utaona kuna kineno hicho kimeandikwa kwa alama nyekundu na kitu kama kengele hivi na nini, basi vile vinakusaidia wewe kuweza kujiunga ili kuyapata masomo mazima na kuweza kushare kwa mtu mwingine na kucomment pia. Kwa maana kucomment ni wewe pia kuweka fikra zako. Somo hili ni rasmi na limejikamilisha kwa ya kwake, ila unaweza ukazungumza umelionaje, likoje, kwa namna ambayo masomo yanaendelea kwa watu. Karibuni sana. Habari za leo wake kwa waume ni ule mwendelezo wetu wa somo. Kwa sasa tunakuja kwenye somo la MEKYEE. Somo la MEKYEE ni somo ambalo linatuonyesha namna gani tunapaswa kutumia vituo vyetu kwenye kuandika. Somo hili tukija kwenye ubao, somo la MEKYEE linatuambia jinsi ya kuandika. Hii ni mama, unaweka kituo kidogo, anakwenda. Hii ni mama anakwenda. Hichi ni kituo kidogo, hichi hapa ndo kituo kikubwa. Hapa unamalizia neno sokoni. Mama anakwenda sokoni. Pengine kama kunahitajika tena kituo kidogo kununua. Hii nuu moja inatumika kwenye zile nuu mbili. Hapa inakuwa ni kununu, kisha unaweka wa kununua mboga. Somo la MEKYEE linatuonyesha maadili ya kufanya. Linasema mama unamtenganisha, anakwenda hapa unapata kituo kikubwa kununua, unaweka tena kituo kidogo mboga, si ndio? Hii unakwenda kununua mboga, unaweka tena kituo kikubwa, alafu unamalizia na hiyo Neno mboga. Alafu ukiwa hapa ndo mwisho wa tamko, ina maana unaweka alama hii. Ukiweka alama hii, maana yake umefika mwisho wa matamko. Hata kama ulikuwa unaandika barua yako fulani, umeandika baadhi ya vitu vyako, basi ukiona umeweka alama hii kwa ukubwa, nichore hapa chini, alafu unaiwekea kitendo hiki, kwa maana kama toa tu ilolala, lakini unaiwekea na pindo juu moja kwa moja. Hii ni inakuonyesha hayo mazungumzo yamefika mwisho. Hapa inakuonyesha mazungumzo yako yamefika mwisho. Mama anakwenda sokoni kununua mboga. Hapa umefikia mwisho. Mfano barua yoyote umeiandika, unaandika unaandika, mjomba, mimi huko ilikuwa hivi na nini, yaani umeandika mpaka inapofikia mwisho, unajua hapo sintoendelea tena kuandika, lazima uweke kituo hichi. Unajulikana kwamba hapa wewe ulimaliza kuandika. Kwa maana hata mtu akiwa kwa kuandikia neno fupi sana, lakini akawa kakuwekea kitendo hichi, maana yake huyo amemaliza kuongea. Yaani bishara hii ni bishara ya kukuonyesha huyu kamaliza kuzungumza. Lakini ukikuta mbele bado kuna kituo hiki, hayo mazungumzo bado yanaendelea. Ukikuta bado kuna kituo hiki, haya mazungumzo bado yanaendelea. Labda karatasi imechanika, lakini unakuta kuna sehemu iko hivyo, lakini karatasi inaweza ikachanika, ukakuta tamko ile limeishia na hivi, basi ujue hapo lilipoishia ndipo ilipomalizia mazungumzo yake. Somo la MEKYEE linatuleta huko katika hali ya kututaalamisha. Kituo kidogo kwetu sisi ni hiki, kituo kikubwa sisi ni doa moja, na kituo cha kumalizia mazungumzo yako yote ni alama hii. Kwa hiyo ukiona umeandika hivi moja kwa moja tayari wewe unakuwa unakwenda kwenye misingi ya lugha, na hata mtu sasa anayekwenda kwa kusoma hautompa usumbufu, kwa sababu unakwenda kwa vituo maalumu vinavyostahili. Hivyo tu niendelee kuwashukuru ndugu wote ambao tunaendelea kufuatilia somo. Somo la MEKYEE linatuambia tu namna gani tuzingatie tunapoandika, mahala gani tunapaswa kuweka vituo ili mtu unayemwandikia aweze kujua kwa ufasaha umemwandikia jambo gani. Asanteni sana.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, yamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, yamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Neno la jadi ni ukombozi wa watu we duniani kote, yamesema mengi